Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu, na nipende kukaribisha katika mfululizo wa masomo haya ambayo yanaangazia roho ya unabii pamoja na maswali mengi yanayoulizwa kuhusu Mama White. Na somo la siku ya leo tutakwenda kuangalia mambo gani ambayo Mama White aliyatabiri na yakatimia, na kama unavyoona listi ndefu hapa ya mambo ambayo ni baadhi ya mambo ambayo aliyatabiri Mama White, na hatutakwenda kuangalia yote haya, tutakwenda kuangalia tu machache yake, na tutaenda kuangalia hilo la kwanza hapo juu na la pili. Lakini kabla hatujaanza kuziangazia nabii hizi zilizotimia, niweze kuzungumza jambo moja kwamba kuna wale waliofuatilia somo lile la kwanza, kuna maelezo ambayo niliyanukuu kutoka kwa mwandishi maarufu sana anaitwa C.S. Lewis, na nipende kuomba radhi kwamba nilinukuu isivyopaswa, kwa sababu kwenye maelezo yangu ilionekana ni kana kwamba C.S. Lewis alikuwa akipinga uungu wa Yesu Kristo na ukuu wake, lakini kiukweli alikuwa akijaribu kuzungumza kuwakemea wale wote ambao wanajaribu kupinga uungu wa Kristo pamoja na ukuu wake. Kwa hiyo kwa hilo nipende kuomba radhi wafuatiliaji wa vipindi vyetu, na nipende kuwakaribisha sasa katika somo la siku ya leo ambalo tutakwenda kuangazia tabiri mbili ambazo Mama White alizitabiri na zikatimia. Baba yetu uliye mbinguni, tunalisifu na kutukuza jina lako. Tunaomba Roho yako akaweze kuwa pamoja nasi katika somo jingine la siku ya leo, katika jina la Yesu, amina. Tutaanza na tukio la Septemba 11 ambapo dunia ilishuhudia tukio kubwa na la kutisha na la kushangaza, ambapo majengo mawili makubwa ya kibiashara nchini Marekani jijini New York yaliweza kushambuliwa kwa shambulio la kigaidi. Lakini taarifa hizi kabla hazijatokea, Mama White alionyeshwa na akaandika kwa habari ya matukio haya, na vile alivyoandika ndivyo ilivyokuwa. Sasa tukianza na kile ambacho Mama White aliandika kwenye Testimonies for the Church, gombo la 9 ukurasa wa 12 na 13, anasema: wakati mmoja nikiwa katika jiji la New York niliitwa katika njozi majira ya usiku kutazama majengo yakipanda ghorofa baada ya ghorofa kuelekea angani. Majengo haya yalihakikishwa kutokuweza kabisa kuteketea, nayo yalijengwa ili kuwatukuza wamiliki na wajenzi. Majengo haya yaliinuliwa juu na tena juu zaidi yalipanda, na katika ujenzi wake nyenzo za gharama zilitumiwa. Tukio lililofuata lilipita mbele yangu lilikuwa kengele ya moto, watu wakitazama majengo yaliyoinuka na yaliyodaiwa kuwa hayawezi kushika moto na kusema wako salama kabisa. Lakini majengo haya yaliteketea kana kwamba yalitengenezwa kwa lami. Vyombo vya moto havingeweza kufanya chochote kuzuia uharibifu. Zimamoto hawakuweza kuyaendesha magari yao. Sasa baada ya Mama White kuzungumza njozi, kutoa njozi hii, baadhi ya watu wakaanza kuvumisha maneno kwamba Mama White ametangaza kwamba jiji la New York linakwenda kuangamizwa. Ndipo Mama White akaandika kwenye kitabu cha Ministry to the Cities ukurasa 45 aya 3, sasa limekuja neno kwamba nimetangaza kuwa New York itafagiliwa na wimbi kubwa. Hili sijawahi kusema, lakini sina nuru hasa kuhusiana na kile kitakachoijia New York, ila tu najua kwamba siku moja majengo makubwa huko New York yatatupwa chini na kupinduliwa pinduliwa na nguvu za Mungu. Kutokana na nuru niliyopewa, najua kwamba uharibifu huko ulimwenguni. Neno moja kutoka kwa Bwana, mguso mmoja wa nguvu zake kuu, na majengo haya makubwa yataanguka. Matukio yatatokea kwa kutisha ambako hakuwezi kuwazika. Kwa hiyo Mama White anasema kwamba ukweli kwamba dunia itapatwa na majanga makubwa ni kweli, lakini kwamba New York itafagiliwa, hilo huo ujumbe sijapewa, lakini ujumbe niliopewa, kuna majengo makubwa ambayo Bwana atayaangusha na tukio hili litakuwa la kutisha ambako hakuwezi kuelezeka. Sasa kwa muktasari, tukiangalia zile nukuu mbili za Testimony for the Church tulizozisoma hapo mwanzo, tunapata pointi zifuatazo. Moja, majengo marefu sana yatajengwa. Mama White anasema aliona majengo yakipanda ghorofa baada ya ghorofa. Haya majengo yalikuwa na ghorofa 110 kila moja. Kwa hiyo unaweza ukapiga picha ya jinsi ambavyo yalikuwa marefu. Lakini pia kwenye njozi yake alionyeshwa kwamba majengo haya yatasemwa kutokuweza kushika moto, yani ni fireproof. Majengo haya yalisema kwamba hayataweza kuteketea kwa moto. Lakini tatu, anasema aliona kengele ya moto ikilia, kwamba fire alarm ikipiga kuonyesha watu kwamba majengo haya yanateketea, lakini kauli ilitoka kwamba wako salama. Lakini pia pointi ya nne, majengo yangewaka kama lami. Majengo haya Mama White alionyeshwa pamoja na kutangazwa kwamba hayawezi kuungua kwa moto, yangeteketea kama yaliyotengenezwa na lami. Pointi nyingine anasema vyombo vya moto havingeweza kuzima moto huo. Moto ambao ungewaka kwenye majengo haya hakuna chombo cha zima moto ambacho kingeweza kuzima. Hiki kitu Mama White alikizungumza. Lakini pointi ya sita, zima moto hazingeweza kuendesha vyombo vyao vya moto. Zima moto wasingeweza kuendesha magari yao ya kuzima moto. Hii ni pointi nyingine ambayo Mama White ameizungumza kwenye njozi yake. Lakini pia pointi ya saba, majengo yangeanguka, sio tu yangeteketea kabaki yamesimama, lakini yangeanguka chini. Lakini pointi ya mwisho anasema hofu ambayo ingewapata wanadamu baada ya tukio hii ingekuwa isiyoweza kufikirika. Sasa tuangalie kwenye historia nini ambacho kilitokea hasa, alafu tulinganisha na kile ambacho Mama White alionyeshwa hapo kabla. Pointi ya kwanza, majengo marefu yangejengwa New York. Wakati Ellen White akipata maono haya, moja ya majengo marefu zaidi ulimwenguni lilikuwa jengo la Manhattan Life Building la ghorofa 26 katika jiji la New York. Lililojengwa mnamo mwaka 1894, lilizidiwa kwa urefu na jengo la Park Row mnamo mwaka 1899 na jengo la Singer Building mnamo mwaka 1908. Kisha mbio zikaendelea mahali baada ya mahali na mjenzi baada ya mjenzi akipigania taji lililowaniwa la jengo refu zaidi. Hatimaye mwaka 1972 na 1973 minara miwili ya World Trade Center ikakamilishwa na kushikilia cheo hicho cha hadhi hadi 1974. Kuanzia 1908 hadi 1974 majengo marefu zaidi ulimwenguni yalikuwa katika jiji la New York. Kwa hiyo tunaona mbio zilianza mwaka 1894 na ilipofika mwaka 1972 majengo marefu zaidi yalisimama New York. Na yote haya ambayo yalikuwa ni marefu tangu mwaka 1894 yalikuwa katika jiji hili hili la New York. Kwa Mama White alionyesha majengo yakipanda na kupanda katika jiji la New York, na mwaka 1972 njozi yake inatimia kwa kujengwa kwa kukamilika kwa majengo haya ambayo yalikuwa ni marefu zaidi kuliko jengo jingine lolote duniani. Lakini pointi ya pili, Mama White alisema majengo haya yaliaminiwa kuwa yasiyoweza kushika moto. Ufafanuzi wa Ellen White kwamba majengo yataaminiwa kuwa yasiyoweza kuleta yasiyoweza kushika moto huleta kumbukumbu ya ukweli kwamba majengo ya kisasa yanajumuisha chuma na saruji iliyoimarishwa, vifaa ambavyo haviteketei. Hii inaeleza kwa nini majengo kama hayo yalijulikana kuwa yasingeweza kuteketea. Kwa wajenzi, kwa sababu walitumia saruji lakini pia walitumia vyuma, material ambayo hayawezi kuteketea, basi walikuwa na kiburi na uhakika wa kuyaita majengo yasiyoweza kuteketea au fire proof. Lakini pointi ya tatu anasema kengele ya moto ingelia kwa watu waliokuwa chini na watatiwa moyo kuwa majengo hayo yaliyoinuka yalikuwa salama kabisa. Kuanguka kwa jumla kwa minara ilishangaza kila mtu. Hakuna aliyetarajia moto na athari zake zingeyaangusha. Wakati mwitikio wa awali wa watu wengi katika WTC2, yani jengo la pili, baada ya jengo la kwanza kugongwa ulikuwa kuondoka. Wengi waliacha kuhofia vifo vyao baada ya mfumo wa umma kuambia wawe na amani kwa kuwa jengo lilikuwa salama kabisa, yani WTC2, yani World Trade Center, jengo namba 2. Wakati jengo namba 1 likiteketea, watu wa jengo namba 2 wakapata tafaruki Lakini wakatangaziwa na mifumo kwamba wasiwe na wasiwasi, jengo namba 2 liko salama na jengo namba 1 limepata hitilafu tu kidogo, kila kitu kitakaa vizuri, kama ambavyo Mama White alionyeshwa kwamba hofu itainuka, lakini watahakikishiwa kwamba au watatiwa moyo kwamba walikuwa salama. Hii inatoka CNN.com, taarifa, ripoti, makala ya Oktoba 10, 2001. Anasema walituambia kulikuwa na ajali katika mnara wa kwanza, kwamba idara ya zimamoto ilikuwa njiani, kwamba jengo letu liko salama na kwamba hatuwezi kurudi katika ofisi zetu, tunaweza kurudi katika ofisi zetu muda mfupi, Hickey alisema. Waliendelea kusema, tunarudia, jengo namba 2 liko salama, tunarudia, jengo namba 2 ni salama. Haya yote ni kama yale yale ambayo Mama White alionyeshwa. Na ripoti inaendelea kusema, kaa ulipo, hili ni eneo salama, tafadhali baki ndani ya jengo, baki ulipo. Bartley alikumbuka mtangazaji akisema. Kwa maneno ambayo Mama White alionyeshwa akiambiwa, ndio yale yale pia walioambiwa wakati jengo namba 1 lilipopigwa au lilipogongwa na ndege. Pointi namba 4, majengo yangewaka kama lami. Majengo ambayo yalijengwa kwa thaluji na vyuma na kuaminika kwamba yasiweza kushika moto yangewaka kama lami, jambo ambalo hakuna yeyote ambaye angeweza kulifikiria kwamba lingeweza kutokea. Vitu ambavyo haviwezi kuwaka moto kuwaka kana kwamba vimetiwa mafuta ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kufikirika kwa akili ya kawaida ya binadamu. Kwamba minara ya World Trade Center iliungua kama lami, kila mtu ulimwenguni anajua, kwa kuwa ndege zilizogonga minara hiyo zilitoa mafuta yake ya ndege yenye madhara mabaya, na rundo la vifusi liliendelea kuwaka miezi kadhaa na kukwamisha juhudi za urejeshaji. Hatimaye mnamo Disemba 19 moto uliokuwa chini ya vifusi ulitangazwa kuzimwa. Kwa moto uliwaka takribani miezi mitatu mfululizo pasipo kuzima, kama ambavyo Mama White alionyeshwa kwamba moto ungeteketeza majengo haya kana kwamba yalitengenezwa kwa lami. Lakini pia pointi nyingine ya tano anasema vyombo vya moto havingeweza kuzima moto huo. Swala la kujiuliza, moto unawezaje kuteketeza majengo kwa miezi mitatu mfululizo pasina kuzimwa? Tunapata taarifa ifuatayo kwamba kwa nini vyombo vilishindwa kufanya lolote kuzima moto huo? Urefu wa majengo haukuwa tatizo. Fire Engine 6 haukuwa tatizo kwa Fire Engine 6. Kulikuwa na gari, kuna magari ya zima moto ambayo yanaitwa Fire Engine 6. Magari haya kuzima moto wa urefu wa majengo haya ya ghorofa 110 haikuwa tatizo. Naendelea kusema kwa sababu ukaribu wake na kituo cha WTC ilikuwa imewawekea pampu maalum ambayo iliwezesha kunyunyiza maji hadi juu ya mnara. Lakini huwezi kutumia maji kwenye moto wa mafuta ya ndege na hapakuwa na kizuia moto kinachofaa kingine, hivyo vyombo vya moto vilishindwa kufanya lolote kama Mama White alivyoonyeshwa. Maji yalikuwepo, uwezo wa mitambo ulikuwepo, lakini haikuwezekana kwa sababu aina ya moto na aina ya nyenzo za kuzima haviendani. Pointi namba 6, zimamoto hazingeweza kuendesha vyombo vyao vya moto. Kwa hiyo zimamoto hawakuweza kuendesha injini zao kupambana na aina hiyo ya moto kwa sababu ulikuwa ni moto wa ndege ambao hauwezi kuzimwa kwa maji. Lakini anaendelea, na ikiwa hiyo haikuwa mbaya vya kutosha, minara ilipoanguka zaidi ya magari 100 ya idara ya zimamoto yalishindwa kufanya kazi kabisa. Kwa hiyo minara ilipokuwa ikiteketea inaanguka, zaidi ya magari 100 ya zimamoto yaliharibiwa na kushindikana kabisa kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo kile ambacho Mama White alizungumza kwamba hawataweza kuendesha magari yao ndicho pia kilichotokea. Pointi namba 7, majengo yangeanguka. Sio tu yangeteketea kama lami, lakini yangeanguka chini kabisa. Majengo manne marefu zaidi ya World Trade Center, yani World Trade Center 1, World Trade Center 2, World Trade Center 3 na World Trade Center 7 yote yalianguka kabisa. Sehemu kubwa za majengo matatu mafupi zaidi zilianguka pia. Kwa hiyo majengo manne ya kituo hiki cha biashara yalianguka yote kabisa, na hii ni historia, unaweza ukaingia mtandaoni ukafuatilia kama ambavyo Mama White Alionyeshwa kwenye njozi. Pointi ya mwisho, hofu ya hayo yote ingekuwa isiyofikirika. Ndiyo namba, jambo zima lilikuwa lisilowazika, yani majengo kuteketea ambayo yalikuwa yametengenezwa kwa material yasiyoteketea ilikuwa ni jambo ambalo haliwezi kuwazika. Anasema je, mashirika ya ndege, serikali, mamlaka za bandari wangeweza kuzuia haya yote? Ni swali. Jibu ni hapana. Tumeambiwa kuwa hakuna mtu aliyefikiri kwamba jambo kama hilo lingetokea. Kwa kutokea kwa jambo ambalo hakuna yote aliyefikiria kuliacha Marekani pamoja na ulimwengu mzima katika hofu na wasiwasi mkubwa duniani. Utabiri mwingine ambao ni mkubwa ambao tutakwenda kuangazia ni utabiri wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Ni jambo la kushangaza kwamba kumbe Mama White pia alionyeshwa kabla havijatokea vita hivi vya kwanza na vya dunia kwamba vitakuja kutokea vita vya namna hii. Tunasoma kutoka kwenye Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 268 maneno yafuatayo: Nilionyeshwa wenyeji wa dunia akiwa katika kuchanganyikiwa kabisa. Kulikuwa na vita, umwagaji damu, uhitaji, ufukara, njaa na tauni katika nchi. Na kabla ya mambo haya kutokea, watu wa Mungu walianza kusongamana pamoja na kutupilia mbali matatizo yao madogo. Kujiheshimu hakukutawala tena, unyenyekevu wa kina ulichukua nafasi yake. Mateso, fadhaa na ufukara visababisha kujiheshimu kuinua tena kiti chake cha enzi, na mtu mwenye shauku na asiye na akili akawa na akili timamu na akatenda kwa busara na hekima. Usikivu wangu ulivutwa toka eneo la tukio lililoonekana kuwa na wakati mfupi wa amani, kisha wakazi wa dunia waliwasilishwa tena mbele yangu, na kila kitu kilikuwa katika machafuko makubwa tena. Migogoro na vita, umwagaji damu pamoja na njaa na tauni vilienea kila mahali. Mataifa mengi yalijihusisha katika mkanganyiko huu na vita. Vita vilisababisha njaa, uhitaji, umwagaji damu ulisababisha tauni, na ndipo mioyo ya watu itazimia kwa hofu na kwa kutazamia yale yatakayokuja juu ya nchi. Kwa hiyo Mama White alionyeshwa kukitokea na machafuko makubwa duniani kwa mara ya kwanza, alafu baada ya machafuko hayo kukawa na muda mfupi wa amani, alafu baada ya huo muda mfupi wa amani yakatokea machafuko mengine makubwa zaidi, na anasema nchi zingine nyingi zaidi zilijiunga katika machafuko haya ya pili, na kulikuwa na njaa na tauni, lakini pia na umwagaji mkubwa wa damu katika ulimwengu. Sasa kilichotokea ni hiki. Vita vya kwanza vya ulimwengu vilitokea mwaka 1914 hadi 1918. Wakati mfupi wa amani ambao Mama White alionyeshwa ilikuwa ni mwaka 1918 hadi mwaka 1939. Alafu kuanzia mwaka 1939 hadi 1945 vita ya pili ya dunia ilipiganwa. Kwa vita ya kwanza ilipita kama Mama White alivyoonyeshwa, ukawa na muda mfupi wa amani, afu vita ya pili ikafuata ambayo Mama White anasema ilikuwa hatari zaidi kuliko ile ya kwanza. Na ukisoma historia, vita ya kwanza ya dunia ilihusisha mataifa 28, lakini vita ya pili zaidi ya mataifa 58 yalivipigana. Kwa hiyo kama Mama White alivyoonyesha kwamba mataifa mengine mengi zaidi yatajiunga na mgogoro huu wa pili, ndivyo ilivyokuwa. Kunasoma kwenye website ya Encyclopedia Britannica inayozungumzia World War, yani vita ya dunia, anasema maneno yafuatayo: vita vya ulimwengu vilikuwa visivyo na kifani katika mauaji na umwagaji damu na uharibifu wake, kwani majeshi yenye mitambo mamilioni ya askari yaliharibu kila mmoja mwenzake na maeneo yaliyokuwa wakipigania. Vifo milioni 40 hadi milioni 50 vilitokea katika vita ya pili ya dunia. Vilivyotokea katika vita ya pili ya dunia vinaufanya kuwa mzozo wa umwagaji damu zaidi pamoja na vita kubwa zaidi katika historia. Na vifo vya kiraia kutokana na mapigano ya ardhini, mashambulizi ya angani, mauaji ya kisiasa na ya matabaka, magonjwa na njaa yalisababishwa na vita na kuzama kwa meli vilindini vilizidi majeruhi wa vita. Kwa hiyo kilichotokea ndicho hicho ambacho pia Mama White alionyeshwa kwamba kulikuwa na Kulikuwa na majanga ya kutosha ulimwenguni ukiachana na vita, na tunaambiwa hapa magonjwa na njaa pamoja na kuzama kwa meli vilizidi majeruhi wa vita. Kwa hiyo majeruhi wa vita walikuwa wengi, majeruhi wa tauni pamoja na njaa na magonjwa walikuwa wengi kuliko hata majeruhi waliotokana na vita, kama ambavyo Mama White alionyeshwa vita hivi vingeambatana na hayo mambo. Na swala la mwisho ambalo Mama White analizungumza kwenye njozi yake anasema, ndipo mioyo ya watu itazimia kwa hofu na kwa kutazamia yale atakayokuja juu ya nchi. Ukifuatilia historia ya vita ya pili ya dunia utagundua kwamba wakati vita ya pili ya dunia inakwisha, iliambatana na ugunduzi mkubwa wa kiteknolojia wa mabomu ya nyuklia ambayo baada ya kugunduliwa ulimwengu ulibaki na hofu kubwa zaidi kwamba nini kitakachoujia ulimwengu zaidi, kwa sababu silaha hiyo ni silaha ambayo ilikuwa ni hatari zaidi. Itoshe kusema kwamba haya ni baadhi tu ya mambo ambayo Mama White alionyeshwa na yalitimia, na ni mambo ambayo unaweza ukayafuatilia hata kwenye simu yako janja hapo na ukaona kwamba alichokizungumza ndivyo kilivyo. Na kama nilivyokuambia, nitaweka linki hapo chini kwa ajili ya kufuatilia hizo njozi zingine ambazo zilitimia, lakini kuna zingine ambazo hazijatimia. Na Mungu akubariki unapofuatilia mambo haya na unapopata uelewa ambao utakusaidia unaposoma vitabu vya nabii huyu, uwe na amani, uwe na imani kwamba ni Mungu aliyekuwa akizungumza pamoja naye. Basi mpaka wakati mwingine na siku nyingine, Mungu akubariki na uwe na siku njema.